Naimba nyimbo ya Mchizi Vunga.
Wewe uliona balaa lake leo hapo?
Nani kafanya nini?
Wale alikoondoka na watu.
Nani kafuzu? Tarehe 29 tunatiki. Nani kafuzu?
Wewe unaondoka na watu wewe.
Nani amefuzu? Andoka na watu, nani ameshinda ndugu yangu?
Kwa
Unajua kuna statistics football economics. Unajua ukiwa unacheza na ni Kiingereza. Ukiwa unacheza na timu ndogo duniani, unajua klabu bingwa wanashiriki mabingwa. Wale wengine wanashiriki ligi ya shirikisho, ila imebadilishwa. Ushanielewa? Tanzania klabu bingwa kuna Yanga peke yake. Naomba unielewe. Tanzania hii klabu bingwa kuna Yanga peke yake. Kwa sababu gani? Unaambiwa ni ligi ya mabingwa. Tanzania hii bingwa nani? Bingwa nani?
Yanga.
Ambao ndo wanashiriki klabu
Bingwa. Hata ligi si bado ndio hiyo imeanza.
wengine wanashiriki shirikisho. Ushanielewa?
Ndio imeanza hii jamani.
Kwa hiyo kuna wengine wanashiriki kwa ajili ya Yanga. Naomba tuelewane. Ligi ya mabingwa wanashiriki mabingwa ambao kwenye nchi yao ni mabingwa. Ukiona kuna timu nyingine inashiriki, hiyo ni shirikisho.
Leo kama Yanga amechanga.
Tuelewane kwanza. Achana na Yanga. Yanga wanapiga football. Achana na yule Feruzi kwa anafundisha mpira darasani kuandika.
Leo kama amechangamka hivi.
Sio kuchangamka. Yanga klabu bingwa tumepoteza mechi ngapi? Si moja. Nani amefuzu? Young Africa Sports Club. Kama unaona tumewaonea, lete timu yako brothers. Lete timu yako.
Kama
Walipokea maoni kwa watu ambao walishindwa. Yaani wewe umeshindwa kumfunga Yanga, alafu tena unapewa ushauri na mtu ambaye ameshindwa kuifunga Yanga. Make sense. Do you make nini? Wanasemaje Kiingereza?
ameshindwa brother, ameshindwa.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo unahitaji kupata economic classes kwa sababu ya kujua Yanga unamfungaje. Ndio maana Harmonize akasemaje? Sio wao wengine, wewe Kolo Kolo Kwinyo, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yaani wewe Kolo, Yanga unaifungaje? Ndio alichomaanisha.
Hawa Silver Strikers kabla ya kuja hapa airport walitamba sana.
Unajua sisi katika kitu ambacho tumekifurahia hawa Silver Striker kutamba.
Ali, naomba hapo kwenye kutamba mimi niendelee.
Endelea ndugu yangu, endelea, endelea.
Ongelea makamu, walitamba sana hawa watu.
Hawa walitamba na sisi tukawaambia sisi ndio wakubwa kwenye nchi hii, na ndio maana uliona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mashabiki wa Yanga mpaka wachezaji wa Yanga walikuwa wako more street. Kwa sababu gani?
Ndio.
Walijua kabisa mechi ya kwanza walipoteza, na hii tunawaambia hivi, hii tumetuma sasa hivi salamu kwa Mamelodi Sundowns, tumetuma salamu sasa hivi kwa Al Ahly kwamba Yanga hii hapa bila kocha mkuu tunafuzu. Umeona, hatuna kocha mkuu, lakini tumeenda sasa hivi makundi moja kwa moja, lakini sio mangamngamu.
Makundi. Lakini kama kimangamungamu.
Hii ndio Yanga ambayo mimi naifahamu. Hii ndio Yanga ya tangu 67, tangu enzi za Rafael Paul yuko Simba.
Ndio.
Hii ndio Yanga ambayo ilikuwa inapepeta mwanzo mwisho. Lazima niwaambie sasa hivi Simba Sports Club ambao msemaji wao si tunajua halipwi.
Ndio.
Mangungu alikataa kumlipa Ahmed Ally kwa sababu ya ujinga wake ambao anauongea.
Alipo mshahara.
Halipo mshahara. Ahmed Ally alimbembeleza Mangungu kwamba tunaomba, yani mimi naomba usinilipe, lakini niendelee kuisemea Simba. Leo hii ana tahayati Yanga kuingia bure.
Ala.
68 Manchester United wakati anachukua Champions League Ulaya walilipiwa msimu mzima, wasilipie, waingie bure, iwe Champions League iwe mechi za ligi, walikuwa wanaingia bure msimu mzima 68.
Waliingia bure. Makamu.
Leo hii mechi moja tu Ahmed Ally ambao Simba hawamlipi anaweza kuisemea Yanga mabaya. Yule hajui kuizungumza football, yule hajui kuzungumza mpira. Ndio maana Mangungu alisema hivi tangu msimu ule ambao anamsifia Babacar Sarr, ndo uongozi wa Simba alimwambia kwamba utachagua mawili, kuondoka Simba au tusikulipe uendelee kuizungumzia.
Makamu.
Ahmed Ally akasema mimi nitaendelea kuizungumzia hata msiponilipa.
Sawa, makamu.
Umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Kwa hiyo Ahmed Ally asiingilie kabisa Yanga. Hii Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote yule kwenye nchi hii.
Haina noma makamu.
Hii Yanga. Hii nisemaje, tunaenda kutiki tarehe 29.
Haina noma makamu.
Bana.
Watotoke.